Nitalirusha hilo swali moja kwa moja kwa Mheshimiwa Ndolo hapa. Punguza Mzigo, jina zuri lakini labda nia si nzuri, kwa mtazamo wako labda.
Ni kweli kwanza ningependa kumjibu mzee Joshua uko Eldoret na kusema kwamba mimi sikusema kwamba BBI ni lazima uwe katika mlengo fulani. Hapana. Ukiangalia katika BBI ni Wakenya wengi wako pale na viongozi wengi wako pale katika hiyo toka waanze handshake. Lakini Punguza Mzigo saa zile wameingia na huo mchezo wao, maki mitaita mchezo, wamekuja na mchezo wa hatari sana, na huo mchezo ndio ukiangalia wao hata hiyo punguza mzigo yao sio kupunguza mzigo, wanataka kujiwekea mambo ambayo wao wamesha yachora tayari.
Nikuulize Mheshimiwa Ndolo, nini hasa nyinyi mnakiogopa kutokana na Punguza Mzigo?
Na aha, swali zuri sana, kwa sababu sio kwamba tunaogopa hata kidogo. Sisi hatuwaelewi wapunguza mzigo katika hiyo ndani yao hiyo ajenda yao ya kusema kwamba vitu ambavyo wameviweka pale, ukiangalia wao wenyewe kwanza walikuwa ndani ya ile katiba.
Oh, umesoma Punguza Mizigo, umesoma mapendekezo yenyewe.
Aha. Mapendekezo yao nimeyasoma, lakini nikasema katika hayo mapendekezo yao ukiangalia wao nia yao ni kutaka kufukuza tu na kuona kwamba hapa kupunguza wao punguza yao sio kwamba eti accountability. Punguza yao ni kwamba kuna viti viko pale vya wamama, vya governor, vya nini, wamesahau mambo yao ya corruption. Umesikia?
Sio kweli.
Unaweza ukapunguza, unaweza ukasema unapunguza na unaongeza ile gharama. Wao kwanza wafikirie ile gharama ambayo iko katika sasa, sio katika mambo ya vyoo kama kina mama.
Ulitangulia kusema kwamba hawa Punguza Mizigo, yani kwa maana Third Way Alliance, wanatumiwa na upande wa Tanga Tanga kwa ajili ya kueneza aina fulani ya siasa.
Wakina mama.
Lakini vile vile kuna watu wale kule nje, Mheshimiwa Ndolo, kidogo nimalize basi swali.
Sasa ndugu yangu,
Kuna wale ambao wanafikiria kwamba na nyinyi ambao mnaunga mkono handshake kwamba mnatumiwa na baadhi ya viongozi ndani ya serikali kuhakikisha kwamba mnasukuma ajenda zao ili waweze kupata nafasi fulani za uongozi.
Sasa hao wanaofikiria vile na matokeo ya BBI haijatoka, watafikiriaje na haijatoka? Mimi nazungumza, ukifikiria jana wewe umeonyesha ile nusu ya yale. Kuna yule mama ambaye ni women rep wa Kirinyaga yule aliongea nini jana? Akasema afadhali Punguza Mzigo. Sasa wao mbele ya nani? Mbele ya Vice President, Deputy President yuko pale. Hujasikia hata siku moja ya Mwenyezi Mungu, siku moja ya Mwenyezi Mungu hawa watu wa Tanga Tanga wanaipiga Punguza Mzigo. Nipatie hata ile siku moja mtu wa Tanga Tanga apiga Punguza Mzigo toka ameingia hawa, nipatie hata siku moja.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba swala zima la marekebisho ya katiba na gumzo la marekebisho ya katiba ni vita vya kisiasa na hakuna udhati kabisa wa kurekebisha katiba?
Hivi vitu vishatengenezwa toka zamani. Hawa Punguza Mzigo walikuwa wameshatengenezwa na hawa watu wa Tanga Tanga toka zamani. Kwa hiyo wanajua mbinu zao saizi.
Una ithibati gani labda Mheshimiwa Ndolo, una ithibati gani kwa hilo?
Kwa hilo
Unaweza ukathibitisha hilo?
nimekwambia kwanza, walivyoingia tu, walivyoruhusiwa kutoka hiyo siku hawajashambuliwa hata siku moja na Tanga Tanga. Wao saizi ni kushambulia tu BBI na haijatoka. Na la pili, ukiniuliza swali nitakwambia hawa ndugu zetu wao ukiangalia jinsi walivyopata hata hiyo milioni 1 na zaidi ilipitishwa haraka sana.
Kwa hiyo unahisi kuna mkono wa tatu katika swala zima la Punguza Mizigo?
Tena hata si ajabu, kwa sababu saizi katika mlengo ambao sisi tunasema handshake, kuna viongozi dunia mzima ya Kenya iko pale, na wao hawataki hiyo dunia, wanataka dunia yao ya kutaka tu kuwa 22 mtu wetu ananyang'anywa.
Swali Mheshimiwa Ndolo, ina maana kwamba viongozi wote wakiwa katika mrengo fulani, watu wengine wote sharti wafuate huo mrengo, labda kama itakuwa nimekuelewa vizuri.
Sio lazima. Mimi ninavyozungumza kwamba hawa tayari walikuwa wameshatengenezwa kutoka wakati walivyokuwa wameingia
Kwa hiyo unahisi kwamba Punguza Mzigo ni project ya Tanga Tanga, Mheshimiwa?
toka zamani.
Unajua,
Siasa ni lazima iendelee. Na ishaanzisha na hakuna kukoma. Na kila mtu ako na ruhusa ya kufikiria vile ambavyo anafikiria. Lakini nataka kusema hivi. Tumeambiwa vizuri Punguza Mzigo inaongeza idadi ya wamama bungeni. Sijui kama mnajua idadi ya wamama tunapoongea saa hizi ni wengi kuliko vile Punguza Mzigo anapanga.
Mko wangapi bungeni sasa hivi?
Wale wakilishi ya kina mama kupitia affirmative action 47. Wale wamechaguliwa bungeni single constituencies ni 23. So tayari tuko wangapi? 47 plus 23, 90, 90 something, 96.
27 plus 47.
90, 27 plus 47.
Aha.
Yes. Sasa tayari mkituambia 50 mmeshatutoa. Ya pili ni kuwa
Lakini 50 na wanaume vile vile watakuwa 50.
hapana. Unajua hapo Baringo hata sasa nikiweka swali, mimi nikisimama by the wiki jana nilisimama nikauliza wananchi wa Mogotio. Hivi sasa wanasema maeneo ya bunge yapunguzwe. Nyinyi watu wa Mogotio mngependa eneo lenu litolewe? Watasema ala, hawawezi kubali. Manake katika ile hali ya ugatuzi tulitaka uongozi wa kiwango cha juu national government na uongozi ya county ikaribie wananchi.
Swali moja ambalo nitakuuliza la wazi kabisa. Unahisi wewe kama kiongozi kwamba gharama ya kulipa mishahara ya viongozi iko juu?
Hapo ndio nakujia.
Iko juu. Unahisi kama iko juu?
Sasa acha nikueleze. Yanaweza kuwa juu, lakini mishahara ya executive haiongelewi hata siku moja. Bunge hili la kitaifa na seneti, katika bajeti ya Kenya tunatumia 1.5% of the total budget of Kenya. Hakuna mtu anaongelea 98.5%. Watu tu wamefanywa kufikiria kwamba ni wabunge wanakula pesa mingi. But the truth of the matter, hata kwa Auditor General, it is only 1.5%. Sisi kama bunge wakati mmoja tulisema executive watuletee percentage ya consumption yao compared to the legislative arm. The truth of the matter, kama tunataka basi kupunguza mzigo bila kuonea viongozi wa bunge na seneti, bila kutaka kufikiria kwamba sisi twakula mishahara mingi. Haya, tunataka kuuliza CSS wenye tuko nao, PSS wenye tuko nao, nani amesema kiwango cha pesa ambao wanatumia? Hakuna mtu anaongelea. Lakini kila kuchao ukiamka tu wabunge, ukiamka tu wabunge.
Watu wanahisi kama na bunge. Wakili,
Swali ni hili. Sisi ambao pendekezo ambalo hata mimi mwenyewe nilipeana, ambapo sijasikia kwa Punguza Mzigo. Tulisema ama wako nayo na sijasoma. Tumesema sasa tukiendelea mbele, iwapo tutabadilisha katiba, waziri kama zamani watoke ndani ya nyumba, katika nyumba cha bungeni,
kulikuwa na wasiwasi katika mfumo uliopita kwamba mawaziri ambao ni wabunge wanapofanya miradi ya maendeleo wanaangalia tu baadhi ya maeneo.
ambao wanatoka.
Ndio.
Sasa bahati mbaya ni kuwa baadhi ya mawaziri pia ambao wamewekwa saa hizi ni wale walikuwa kisiasa wakatoka, hawakufaulu, sasa wamewekwa mawaziri bado ni wanasiasa na watafanya kila jambo.
Asante. Wakili, labda tuangalie kwa sababu kauli hizi ambazo zimejitokeza zinaonyesha tayari tumeshaingia katika tumeingia mzima mzima kama nchi katika siasa za kimirengo, lakini vile vile kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa katika siasa za kikabila.
Naam. Naam.
Kuna njia yoyote ya kuweza kuangalia maslahi ya mwananchi kwa njia ya mabadiliko ya katiba na wakati huo huo kuhakikisha kwamba ule utangamano na ule mtagusano wa kitaifa bado unadumishwa?
Naam, tuna bahati kwa sababu inaonekana kwamba hii siasa, zile hisia, hutapata kabila moja ambalo linasema kwamba sisi tuko upande fulani na kabila lingine liko upande fulani. Inaonekana kwamba kuna hisia ndani ya kabila zote kwa mirengo hii yote. Na pia tukubali ya kwamba siasa hasa ile ya kikabila itakuja wakati mgawanyiko utakuwa unatakikana kwa njia za kidemokrasia, yaani kura ipigwe kwa mrengo fulani. Hapo sasa siasa ya kikabila itajitokeza, kwa sababu huu ndio mgawanyiko wa karibu zaidi na haraka ambao sisi wa Kenya huwa tunaukumbatia. Lakini tuseme hivi, Mkenya fahamu ya kwamba serikali yote ina mikono mitatu, three arms of government. Kuna executive ambao ni kitengo cha urais, kuna mahakama judiciary, alafu kuna legislature ambao ndio bunge. Sasa wakati wa kutathmini haya mambo yote, lazima tujue ni wapi ambapo tunataka sana kufanya mabadiliko, na mwananchi akubali ya kwamba hakuna hata siku moja kutakuwa na katiba kamili, katiba ambayo haitaipatikana. Aidha pia hakuna katiba ambayo kila mahali ukiangalia katiba inamiliki mwananchi kwa dhati, kila mwananchi. Kuna mahali ambapo katiba inaonekana ina upendeleo fulani ama haihudumii mwananchi. Kuna katiba za zaidi ya miaka 200 ambazo bado zinatakikana zibadilishwe, lakini tukubali kwamba katiba tu inapeana kielelezo cha sheria kuu. Chini yake ndio tukawa tuna bunge ambalo litakuwa la tathmini sheria chini ya katiba, ili mageuzi ya kisheria kila wakati tunapiga msasa ili kukumbatia mabadiliko ya kisiasa na hali jamii inavyojielekeza, ili kuwe na uwiano wa sawia. Mwanzo kabisa wa bunge ni nini? Kwa nini tuwe na bunge kwanza? Kulikuwa na mfalme kihistoria ambaye yeye alikuwa kila siku atakalosema ndo sheria. Akijashika kuku wako, unakumbuka wale machifu wa zamani, akija akitaka kuchukua mbuzi wachukua. Sasa jambo kubwa lililotokea kule ikawa ni kodi. Anaamka mfalme akitaka kodi fulani yasema tu, bila wananchi kusikizwa kwamba kodi hili litatumiza kivipi. Kukawa na sintofahamu na maandamano, ndo siasa ikaibuka, ndo ikasemekana kwamba ni lazima kuwe kuna jopo la kumwangalia mfalme anavyosema. Ndo kukawa kuna ile representation, lazima kuwe na uwakilishi wa wabunge. Ndo wabunge mpaka leo itikadi za kidemokrasia kwamba kuna bunge. Kisha ikawa kwamba wale wabunge hawawezi kuamua kesi, lazima kuwe kuna kitengo cha watu maalum, wataalamu wa sheria ambao sasa ndio itakuwa ni mahakama.
Wataalamu wa sheria.
Ndio kukawa kuna ule ugavi wa nyadhifa tofauti katika serikali. Leo hii tukiwa tunaangazia kuhusu mabadiliko ya katiba, ni lazima tuwe tunaangalia hiyo mirango mitatu, hiyo mikono mitatu, ni wapi ambapo tunafikiri kuwe na mabadiliko. Si kwamba katiba leo haizi kutushughulikia, inatushughulikia, lakini lazima tu labda kubadilisha vitu fulani ambavyo tunafikiri aidha ni mzigo kwetu ama vina udhaifu mahali fulani, ili mradi kwamba maisha yawezi kuwa bora zaidi.
Vina udhaifu kunawiri na kuwa bora zaidi. Asante sana, nataka ushikilie pumzi hiyo hiyo mpenzi mtazamaji, ni kupeleka katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambapo sasa tunajiunga na mwandishi wetu Gabriel Kudaka, anazungumza na wakazi wa mji huo kuhusiana na yale ambayo tunaendelea kuyajadili hapa studioni. Kudaka, kazi kwako.
Naam, shukran sana mwenzangu. Mjadala kuhusu marekebisho ya katiba unaendelea na tunazungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ili kuweza kujua jinsi wanavyofahamu Building Bridges Initiative pamoja na kupunguza mzigo, na haya ni maoni yao.
Maneno ya BBI sehemu hii hatukuhusishwa. Hawa ni wale watu wanajiita activist, walikuwa kwa hoteli, hawakuhusisha raia. Tukisema ya punguza, walikuwa kwa hii kiwanja hapa na walioji watu, lakini watu ya Pepa Papa Initiative inaitwa BBI, Pepa Papa Initiative, hawa walikuwa ndani ya hoteli kule Noble, so hakuna maoni ya raia hapo.
Mimi naona hii maneno ya BBI na punguza mzigo imeleta shida kwa wananchi, imeconfuse watu mpaka hata watu wajui wanaenda wapi. Lakini mimi naona serikali yenyewe achague experts warudie mambo ya katiba vile Moi alifanya na vile Kibaki alifanya, sababu alichagua experts ndio ambaye wanajua katiba. Ukiona BBI, wale wanaendesha BBI ni wanasiasa tupu, wanaweka siasa ndani ya hiyo nini, hiyo katiba. Na ukiona mambo ya Ekuru Aukot, mimi naunga yeye mkono kidogo, kwa sababu yeye ndio expert ya katiba. Yeye mwenyewe alikuwa wakati ule, sasa anaelewa mambo ya katiba sana.
Na hata maneno wanageuza hatujui, na kama ni maneno ya constitution kutafutia watu vyeo, tafadhali hiyo ni kutuongezea mzigo. Already pay bill Kenya iko juu kuliko ambayo inafanyika kwa saizi. Na maneno ya Ekuru Aukot, hiyo ni maneno ambayo tunaelewa kama Wakenya tulihudhuria na tukafanya wote, sio maneno ilifanyika na watu wawili.
Basi hizo ni baadhi ya hisia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu jinsi wanavyoelewa Building Bridges Initiative pamoja na Punguza Mzigo. Kwako naitwa Gabriel Kudaka.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka. Mpenzi mtazamaji, ndio kauli hizo za wananchi katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Tukimalizia malizia tu basi mjadala wetu hapa studioni, inavyoonekana ni kwamba suala la Punguza Mzigo linaanza kupata mashiko, na hili ni jambo ambalo hapana shaka linawatia wasiwasi watu wa mrengo wa upande wa naibu rais na vile vile hata kwa upande wa serikali, kwa maana kwamba Rais Uhuru Kenyatta na vile vile kinara wa ODM, yani kwa maana kwamba kambi ya handshake. Unahisi kwamba kuna wasiwasi kulingana na zile kauli ambazo zinatolewa na wananchi na kwamba Punguza Mzigo ni kama inaanza kupata mashiko kwa kiasi fulani?
Kweli ni vile wananchi, jina la Punguza Mzigo inawavutia sana, hata bila kujua ni nini iko ndani inawavutia, lakini nataka kuwatangazia kwamba maeneo zenu za bunge zitapunguzwa. Kila kaunti itakuwa na maeneo mawili, mshike hiyo, msisahau. So wale wako tayari eneo lao liondolewe, msaidie Punguza Mzigo. Ya pili ni kuwa umesema upande wa serikali na upande wa deputy president. Kwani deputy president,
Nimekusudia upande wa handshake na upande wa deputy president.
manake deputy president ni serikali, wale wengine ni serikali, wote ni serikali. Mimi siongea juu ya vile mtu anafikiria, lakini kidogo pendekezo hili la kubadilisha katiba limechukua mrengo wa kisiasa, na ukiangalia ni bila amesema tuko tuna bahati, manake si kabila chache ama kabila fulani iko kando, lakini ukiangalia maeneo ya wakilishi yetu ya ubunge na jinsi ambavyo siasa inajipanga, upande fulani ambayo inaegemea upande wa deputy president ina support Punguza Mzigo, upande huu mwingine, kwa sababu umesikia mwenye ako Mombasa anasema hatujui Punguza Mzigo, mwenye ako Eldoret amesema hatujui BBI. So inakueleza vizuri jinsi ambavyo haya mambo yanaendelea. So imeegemea upande wa kisiasa tayari. Sasa kama yule mtu amesema kutoka Eldoret amesema kwamba inaonekana kwamba haya mambo haikupeanwa kwa wale watu ni experts, ilipeanwa sasa ni wanasiasa, kwa sababu Punguza Mzigo inaendeleshwa na wanasiasa na BBI inaendeleshwa na wanasiasa.
Na wanasiasa.
So wananchi hawatakuwa na namna yoyote isipokuwa kufuata mababe zao. Yeah.
Kuna bila shaka Fred ndio mmoja kati ya wanajopo hapa leo wenye furaha zaidi kutokana na kauli ambazo zinatoka kule nje kwa wananchi. Lakini pamoja na hayo Fred, Mheshimiwa Gladwell anazungumzia kwamba inaonekana mjadala mpana wa swala la iwapo tunataka kurekebisha katiba kama taifa au hatutaki kurekebisha ama hatupaswi kurekebisha limetekwa kisiasa.
Naam.
Unahisi kuna haja ya Ekuru Aukot, Fred Okango na wenzake katika Third Way Alliance kukaa kando na Punguza Mzigo? Kwa upande huu mwingine, wale ambao wanashughulikia swala hilo la BBI wakae kando, tuwe na jopo maalum la wataalamu wa katiba waangalie ni nini kinapaswa kufanywa na wanasiasa wawe kando kabisa. Kuna haja kuwa na kundi la tatu ambalo litakuwa neutral, ambalo halina maegemeo yote ya kisiasa.
Asante sana. Pengine kabla nikujibu, ningependa kugusia tu kidogo yale ambayo yalichangiwa hapo awali. Kwanza kabisa ni uongo kwamba Punguza Mzigo inapinga nafasi za kina mama. Ni uongo kwamba Punguza Mzigo inapendekeza maeneo mbili ya eneo bunge peke yake.
Lakini Fred, umetuambia mwenyewe hapa kwamba katika kila eneo bunge kuwe ndio, katika kila kaunti tuwe na,
Ni uongo wa wawakilishi wawili, sio maeneo mawili,
watakuwa wanawakilisha vipi?
wawili kutoka katika kila kaunti. Now, mimi ningependa kusema hivi,
Kidogo Fred, tuwekane sawa. Kaunti ina constituency 10, tuna wawakilishi wawili.
Wawili.
Ina maana gani?
nikasema kutakuwa na maeneo bunge 47
Maeneo bunge 47,
na kila eneo bunge ambao ni kaunti sasa hivi kitamchagua mwanamke mmoja, mwanamume mmoja. Inamaanisha kila kaunti kitawakilishwa katika bunge la kitaifa na wawakilishi wawili, sio maeneo bunge mawili.
wawili peke yake.
Naam, nikiendelea, ni ukweli pia.
Fred, ni kama samahani kidogo, samahani Fred.
Naam, mbona wanitatiza?
Manake kwa sababu ya manufaa ya mtazamaji,
Tunataka tuelewa, ni kuelewa.
Naam,
tuna gilasi hii moja.
naam,
Tunasema kwamba hii gilasi ikijaa maji mpaka hapa ni shilingi 50, lakini tunataka tupunguze hii glasi iwe ni shilingi 30, lakini maji yafike hapa.
naam.
Tuna maana tunapunguza kiwango cha maji.
Sikiza, Wacha nieleze kwa lugha ambao wananchi wataelewa vizuri. Punguza mizigo, kwanza kabisa, ile mzigo mzito zaidi ni wizi wa mali ya umma ambao wanaita ufisadi. Ndio mzigo zaidi. Na ukiangalia zile pesa ambazo tukitekeleza punguza mzigo tutahifadhi kama nchi ni trilioni 3.5. Kwa hivyo mzigo mzito zaidi ni ufisadi. La pili, tukasema kwamba uwakilishaji ambao uko wingi, kwa sababu wako wengi, kana kwamba wale wote wanalipwa mishahara, wako na maofisi, wako na magari na kadhalika. Tukapendekeza umuhimu wa uwakilishaji ni rasilimali.
Kwa hiyo rasilimali nadhani hilo limejitokeza vizuri.
Tukasema, ngoja nikujibu, nikasema katika ile pendekezo ya kutupilia mbali zile maeneo bunge 290 jinsi ilivyo sasa, tutabaki na zile kaunti ambazo hazitupiliwi mbali, hazipunguzwi.
Okay, muda umekwenda sana Fred.
Zile kaunti 47 Wakenya wamo katika kaunti.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba punguza mizigo, kama itakuwa nimekuelewa vizuri.
Kila kaunti, wacha kunitatiza ndio nikueleze.
Manake muda umekwenda sana Fred.
Kila kaunti, unajua ungenipa nafasi Wakenya wangeelewa.
Kama itakuwa nimekuelewa. Muda kidogo umetupa kisogo. Ni kwamba katika punguza mzigo tuwe na wabunge katika bunge la kitaifa, wabunge 90 na
Kwa wingi.
Na 4. Kisha tuongezee wale wabunge maalum ambapo wamelindwa katika kipengele cha 100. Wale walemavu, vijana na wale kutoka kabila ndogo ndogo. Na katika kila kiwango pia watamchagua mwanamke mmoja, mwanamume mmoja. Inamaanisha katika bunge la kitaifa basi kutakuwa na wanawake sawa.
tutakuwa na wanaume sawa na wanawake sawa. Asante sana. Pengine nafikiri hilo limeeleweka vizuri.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tafadhali.
Manake tunalazimika kuondoka.
Nikimalizia kwa sababu unajua wale walikuwa wanaongea mimi nilikuwa nasikiza.
Tunalazimika kuondoka, ndio.
Katika kurekebisha katiba kuna njia mbili peke yake. Njia ya kwanza ni kupitia mfumo wa bunge. Njia ya pili ni kupitia mfumo wa umma ambapo sisi tuliufuata. Na umeona wananchi wakasema, walikuja wakatueleza.
Asante sana.
Wale ambao wanapinga hatujui kwamba watapitia mfumo upi.
Hilo
Hatujui ya mapendekezo yao ni upi. Ile ambayo iko kwa meza sasa hivi ambao Wakenya washaupenda ni punguza mzigo.
nipunguza mizigo.
Na la mwisho, Daktari Ekuru Aukot ambaye alikuwa mmojawapo wa wale wataalamu ambao waliunda katiba hii, hakukuwa peke yake, alikuwa na wenzake, na yeye ako na ile haki kama Mkenya yote. Wewe mwenyewe unaweza anzisha leo mchakato wa kupunguza mzigo wa mchakato wa kurekebisha katiba na utapewa nafasi yako. Na mimi ningependa kuomba MCA wote, kesho tuko Turkana, kesho kutwa tutakuwa Marsabit, ule siku nyingine tutakuwa Kilifi. Wa MCA washakubali, washasema punguza mzigo.
Wafike na wasikize. Asante, asante Fred, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Ndolo, sekunde 30 kutumalizia.
Asante sana. Kwanza mimi ningependa kuomba kabisa, mambo yameshaiva ndugu yangu Swale. Hakuna mambo ya kusema punguza mzigo, ongeza mzigo, baba yake napunguza. Yote haya saizi siasa imewaka moto. Punguza mzigo wameshajipanga kivyao. Huku BBI wewe umeona juzi au jana Deputy President amezungumza pale Kirinyaga akasema, na wale watu wake wakasema nini? Sisi hata kama BBI ikija leo tutaipinga. Kwa hiyo wao tayari wako na punguza au ongeza mzigo. Kwa hiyo mambo yameshaiva kisiasa, watu wameshakata. Saa hizi watu wajitayarishe, wewe utajipanga huku au ujipange pande hii, kwa sababu ikiwa deputy president anapinga hata president mwenyewe ambaye yuko kwenye mambo ya BBI na handshake, mambo yameshaiva, na mimi naona mambo yameiva tayari.
Asante brother, sekunde 30. Sekunde 30.
Mimi ningesema tu iwapo kuna mambo mazuri yako kwenye punguza mzigo na yale yatatoka kwa ripoti ya BBI yaunganishwe, yatupatie maswala nyeti ambayo tutapeleka katika upande wa kurekebisha katiba. Manake mambo ambayo wako naye, labda kuna mambo mazuri ambayo yako ndani yake, yasipokuwa hii ya kusema tutoe maeneo ya ubunge.
Constituency.
Na tungoje maswali yale, na wanasiasa tafadhali, ambapo niko ndani yake, tuache kuchanganya Wakenya, tusigawanye nchi.
Msigawanye nchi tafadhali.
Sasa kudanganya kwamba tunapunguza wamama.
Asante.
Hiyo ya kupunguza wamama wewe mwenyewe umesema, na hata
Ndugu Kithi tumalizie.
Kweli kabisa.
wewe
Naam,
Tumalizie.
si rafiki ya kina mama wewe.
nadhani la
Mimi rafiki ya
Tumalizie.
muhimu,
kina mama.
Sijui kama ulizaliwa na mmoja.
Tumalizie wakili Kithi, ndio.
naam, kama tulivyotangulia
Na mimi niko na wasichana.
Wewe usiongelee hivyo tena.
kusema hapo mwanzoni ni kwamba wanasiasa ni waamba ngoma, watajivutia upande wao.
Ndio.
Ni muhimu tuchunguze pia upande wa punguza mzigo. Kuna mambo fulani ambayo nadhani yanamlenga Mkenya na mambo fulani ambayo pia BBI wakija wakipeana ripoti yao yatakuwa mambo muhimu.
Ni Wakenya. Mwisho wake nadhani muhimu mshindi awe ni Mkenya. Kwa hivyo tukichunguza mambo haya yote kisha tuunde jopo kama vile tumefanya katika itikadi zetu za urekebishaji wa katiba, jopo la wataalam hususan wa kisheria ambao wanaweza kuangalia mambo haya na kuyaweka na kuleta uwiano, ili mradi kwamba sote tusonge pamoja, kwa sababu sote tutaishi ndani ya katiba yote ambayo tutaipata. Ikawa kwamba tutakuwa tumeweza kumweka mwanasiasa kando na tukaweka uwiano kati ya Wakenya.
Asante sana. Shukran sana. Shukran sana.